Karibu Wizagas. I hope you are doing well. Katika video yetu tunaenda kuangalia namna gani ambavyo mkuu anaweza kapitisha au kukataa, aka approve au kureject kazi ambazo zimetumwa na mnunuzi wake. Kwanza kabisa, kabla tujaendelea, kama bado hajabadilisha key phrase anatakiwa afanye hivyo mkuu wa kituo. Kwa hiyo tutakwenda hapa chini kwenye account na ataingia atabadilisha key phrase kama alivyobadilisha mnunuzi kwenye video ya mnunuzi tulivyoona. Kwa hiyo ataingia kwenye account atabadilisha key phrase. Haitakuwa na haja kwa sababu mnunuzi kasha set taarifa za institution, kwa hatakuwa na haja naye kuingia tena. Kwa baada ya kuwa kaweka kabadilisha key phrase, atakuja kwenye APP module ya kwanza kabisa, maana hapo ndipo atakwenda kuzipitisha zile zabuni ambazo zimetengenezwa na mnunuzi wake. Kwa hiyo tutabonyeza hapo APP. Ukishabonyeza kinachotokea ni boxi tatu badala ya nne kama tulivyoona kwa mnunuzi. Huku tutaona kuna app task, kuna departmental needs na annual procurement plan. Kwa hiyo sisi tutadili na APP kwanza, APP task kwa ajili ya kupokea zile zabuni zetu. Kwa hiyo tutakwenda, ukifungua kwenye APP task utakutana zile zabuni zote ambazo mnunuzi amekutumia, na vizuri zaidi mnunuzi akawa anatuma chache, labda tatu, alafu mkuu akawa anazipitisha, then anaongeza zingine tatu mpaka zabuni zote zikawa zimekamilika kupitishwa. Kwa sababu ukituma nyingi sana, mfumo kwa sasa una load sana, kitu ambacho nimeki experience kwa baadhi ya watu ambao wanafanya. Kwa zabuni ni vizuri zikawa chache, zina load haraka, unazipitisha haraka, zinaenda. Kwa kama hapa umetuma hapa tatu, utaziona tatu, kwa mkuu atazipitisha, then mtakuwa mnaongezea nyingine, kwa sababu haikuzuii kufanya hivyo. Now, kwa hiyo sisi tuna zabuni mbili hapa, kwa hiyo tutaanza kupitisha moja baada ya nyingine. Kwa hiyo tutagusa zabuni moja hapo ambayo tunataka tuipitishe, tutafungua labda hii hapa. Baada ya kuwa tumefungua, utaona zile details zake zote kama zilivyoingizwa na nani, na mnunuzi wake. Kwa hiyo details zote utaziona. Baada ya kuziona hizi detail, ukija kwa chini kabisa huku utaona kuwa kuna option. Kwanza utaona comment iliyoandikwa na mnunuzi wa facility, na pia hapa chini kuna box ambayo limeandikwa take action. Hapa ndipo unapotumia utagusa ili kwa ajili ya kufungua drop down menu. Utaiona hapo hizi option mbili zimetokea. Option ya kwanza ni reject na option ya pili ni approve. Kwa kama uta reject utatakiwa kuandika comment kwa nini una reject, na pia kama uta approve utatakiwa kuandika comment au sababu ya ku approve. Kwa sababu sisi tunataka ku approve, tutabonyeza approve. Now, baada ya kuwa tumebonyeza approve, sehemu ya comment pia tukaweka comment. Comment unaweza kaandika maneno yako yote kwa lugha yako. Ila usitumie lugha za kikabila, kwa kama Kiswahili au Kiingereza. Na kwa chini hapa, baada ya kuwa umeandika comment, utaona button ya save. Button ya save kwa huku chini. Button ya save uta click kwa ajili ya kusave. Na baada ya kuwa umemaliza kusave, moja kwa moja unakuwa tayari umesha approve hiyo zabuni yako. Pia utaendelea kwa zabuni nyingine kulingana na list yako itavyokuwa. Kwa hiyo kuna nyingine hapa ambayo na yenyewe utapata hatua zile zile. Baada ya kuwa umesubmit na yenyewe pia zitakapoisha, utabakia na message kama hii kwenye hii page. Inaonyesha kwamba hapa tayari zabuni zako zote umeshamaliza, kama ni kuzi approve na kama kuzi reject, na zimeondoka. Kwa baada ya kuwa tumemaliza hii sehemu ya APP task, tutakuja kuna sehemu ya kumalizia na ni ya msingi. Kwa chini hapa button, kwa hii chini hii button kuna annual procurement planning. Hii sehemu ndio tunapotumia kuzipitisha, yani kuzipublish zile zabuni ambazo zimetengenezwa. Kwa tutakuja kwenye hii annual procurement planning, tutabonyeza hapo. Ukishabonyeza utaziona zabuni zako ambazo zimetengenezwa na ambazo tayari umeshazi approve. Kwa utaziangalia hapa, zitakuwa zina status ya pending, kwamba bado hazijafanya hazijawa published. Kwa ukiangalia kwa hapa juu utakuta kuna button imeandikwa publish GPN. Kwa utaigusa hii button ya publish GPN. Ukishaigusa moja kwa moja kwa hapa chini itatokea button pia. Kwa hiyo itakuletea detail za zabuni, yani details za zabuni zako ziko ngapi, tenda ziko ngapi. Itakuletea details za zabuni zako ambayo itakuonyesha tenda ziko ngapi, mwaka wa fedha na status zilionayo, ambapo status zinaonekana ziko pending. Kwa chini kabisa hapa, kwa huku chini kabisa utaona button ambayo ndio ya kupublish GPN. Kwa Kwa hiyo utaigusa hii button kwa ajili ya kuzipublish zabuni zako. Kwa hiyo tutaigusa hiyo button hapo. Baada ya kuwa tumeigusa, utaona sasa itakurudisha kwenye ukurasa pale tulipokuwa mwanzoni. Utaona hizi tenda zako zote ziko mbili kama kawaida, na hapa zinakuonyesha GPN date ambapo ulipo publish pamoja na financial year, na status hapa zitaonyesha kwamba ziko published na sio pending kama ilivyokuwa mwanzoni. Ukiona hapa imeshakuwa published tayari, umeshamaliza kuzipublish zabuni zako na pia umeshamaliza kuziapprove. Na hii step ni ya muhimu sana kwa sababu kama usipo zipublish zabuni zako hazitoweza kuendelea na step inayofuata ambayo ya initiation kwa ajili ya kuanza kufanya manunuzi kwa yani kuanza kutengeneza zile tenda kwa ajili ya watu wa zabuni kuanza kuziomba. Kwa lazima uzipublish na una publish mara moja tu kwa mwaka mzima wa fedha. Kwa mfano mwaka wa fedha 2024 2025 ukisha publish umemaliza, na hata kama utaongezea zabuni nyingine ambayo mnunuzi akisema anatengeneza nyingine tena alete, kazi itakokuwa inaishi, mambo yote utakuwa unaishia kwenye nini? Kwenye APP task. Kwa hiyo ukisha kwenye APP task, ukisha approve tayari automatic itakuwa zinaongezeka tu hapa kwenye tenders. Kwa hivyo ndivyo ambavyo mkuu anavyo approve na pia anavyo publish zabuni ambazo zimetumwa na mnunuzi wake. Na mpaka kufikia hapo sina la ziada. Nadhani kipengele kinachofuata tutaanza kuangalia initiation, ambavyo unaweza ukaanza sasa mnunuzi anaweza kuanzisha manunuzi na baadaye mkuu wa kituo au mkuu wa facility atakuwa anapitisha yale manunuzi tayari kwa ajili ya kutangazwa kwa wazabuni. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Asante kwa kuangalia. Pia naomba unisapoti kwa kulike video hii na pia kusubscribe kwenye channel na kushare kwa wengine pia, ili mafunzo haya yawafikie wengi, tuweze kwenda kwa pamoja. Mpaka kufikia hapo sina ziada. Bye bye, bye bye for now.